Anasema anataka kufahamu hukumu ya sheria anayeacha kuswali. Kwa hakika sheria wameshatoa ulama, bali ameshatoa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ulama wamekhtalifiana kwa mujibu wa mtu atakayeacha kusali anaacha vipi. Atakayeacha kuswali kwa maana kwamba ile sala anaichukia kabisa, kwamba upuzi mtupu, hakuna kitu kama hichi, mnainama mnainuka tu, mnajipiga na majamvi bure, mimi na nyie ni sawa. Mtu akiwa anaacha sala kwa design hiyo, kafir. Ikiwa mtu anaacha sala kwa sababu tu ya uvivu, lakini anasali mara nyingine, Ramadhani anakuja anasali, siku nyingine anaacha kusali, huyu ni Muislamu lakini ni naqis, ni fasik, na huyu anaweza kurekebishwa baadaye. Hafiki daraja ya yule ambaye kaacha kusali lakini anaitukana sala na wala haamini mambo haya wala hataki kusikia, hukumu yake mbali. Yule atakayekuwa anaacha kusali sababu ya uvivu uvivu, lakini anajua kwamba hili ni jukumu langu na anajua kwamba mimi hapa nafanya dhambi, sisali bwana, matatizo kweli kweli mie. Huyu ni Muislamu lakini fasik na anatakiwa kuboresha Uislamu wake. Kwa hiyo hizi ni hukumu mbili kuu, japo kuna kauli nyingi sana, lakini mtu ni bora asiache Uislamu wake ukawa katikati ya kauli za ulama na ikhtilafu zake. Almuhimu, Bwana Mtume anasema mwenye kuacha sala ameivunja dini na mwenye kusimamisha sala amesimamisha dini. Swali lako zuri, jazakallah khair. Fursa ndogo tu kwa sababu ya darasa tulosomesha, labda kuna wasiwasi mahali, lakini naomba tutosheke na hayo.